Ni majuzi tu ambapo mrengo wa Jubilee katika juhudi zake za kujizolea umaarufu, uungwaji mkono na kisha ushindi katika uchaguzi mkuu uliokamilika, uliahidi kutekeleza mambo kadhaa siku 100 za kwanza iwapo ungeingia mamlakani. Uliahidi kufutilia mbali ada wanayolipishwa kina mama baada ya kujifungua katika hospitali za umma.
In the first 100 days of the Jubilee government, we will take measures to make Kenya a fairer, healthier, and better educated country. One, we will release the money that has already been allocated to stock local health centers and dispensaries with drugs and equipment necessary to treat Kenyans when they fall ill.
Na baada ya kuibuka wa kwanza katika mtihani wa uchaguzi, mtihani uliobakia sasa ni kutekeleza. Mrengo huu ulipozindua manifesto yake iliyokuwa na nguzo tatu ambazo ni umoja, uchumi na uwazi.
As a Jubilee government, we are making a pledge to the people of Kenya that we will transform our security agencies. We will create a legal framework that will enable our security agencies, both the army and the police, transform, change their curriculum so that we can create a force that can multitask.
Baadhi ya mambo ambayo mrengo huu uliahidi kushughulikia chini ya nguzo ya umoja ni ukabila, elimu, afya, usalama miongoni mwa mengine. Huku siku 100 zikionekana si mbali, lile linalosubiriwa sana na Wakenya hasa wanafunzi ni hili.
We will provide every child entering Standard 1 in primary school with a solar-powered laptop, and we shall sustain this program for each succeeding year until the day where every child in this country will walk with his bag and a laptop.
Mengine yaliyoahidiwa ni kupeana matibabu ya bure kwa viwango vya chini na kufanya hospitali zote za mkoa kuwa za rufaa. Katika nguzo ya pili ya manifesto ambayo ni uchumi, matarajio ya Wakenya yatakuwa ya hali ya juu kwa muungano huu kwa kuleta nafasi milioni 1 za kazi kupitia kwa viwanda na nishati. Vilevile ulisema kuwa utahakikisha uchumi wa taifa unakuwa kwa kati ya asilimia 7 na 10 kwa miaka yao miwili ya kwanza mamlakani. Ufisadi ukiwa baadhi ya madonda sugu yasiyopona katika taifa la Kenya, vinara wa Jubilee walitoa ahadi kuwa watamaliza ufisadi kwa kuipa tume ya maadili na ufisadi idhini ya kufungulia wafisadi mashtaka. Kusema na kutenda ni mojawapo ya kauli iliyokuwa ikitolewa na makamu wa rais mteule William Ruto, na hivyo basi baada ya shamra shamra za ushindi, macho yote yanatizama kuona vipi ahadi hizi walizotoa na Jubilee zitatimizwa. Victor Wetende, Kivumbi 2013.